UTOPOLO, tukienda moja kwa moja kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League. Tunaona Simba alianza msimu kwa kusuasua, lakini hivi sasa ameleta kocha mwenye daraja la viwango vya dunia na tunaona Simba ameanza kwa ushindi mzito goli 3-1. Pengine hii inahatarisha nafasi yenu na ule morali mliokuwa nayo tangu kuanza kwa msimu.
Nimekwambia hivi ndugu yangu, unaweza ukamleta kocha mpaka alofundisha dunia, kama hakuna mipango thabiti ndani ya klabu, huyo ataonekana sio kocha, si lolote bwana. Alikuwepo Uchebe hapa tulikuwa tunamsifia, unaona bwana, alivyotoka tu pale wamemtoa pale, na kati kocha huyo na huyo Uchebe aliweza kuwafikisha robo finali kwenye klabu bingwa, lakini waliweza kumtoa. Unaweza kujiuliza wamemtoa kwa sababu gani kama mtu alikuwa na CV amewafikisha mpaka robo finali? Wamekuja kumemleta yule ambaye tulimpatika jina sisi wana Yanga tukasema Chuck Norris, unaona bwana, na yeye alikuwa kashinda shinda vimechi, lakini mwisho wa siku amekuja kumtimua. Sasa wamekuja kumleta huyu kaja kupitia ule upepo, maana Simba kule alianza kwa kuchechemea mpaka tulikuwa tunamuita mwendo wa bata. Mwisho wa siku sasa amekuja kufufuka huyu mtu wao huyu, amekuja kufufuka kwenye mechi ile ya alikuja kushinda tatu. Ndio sasa hivi anakuambia kocha kafundisha Real Madrid. Jamani, yule ni Muhindi tunavyomjua sisi kama Wahindi wengine, si unajua amekuja kula hela za Mo, Muhindi mwenzie, msaidizi wa Mo, biashara imeshaisha. Nimekwambia hata ukamleta kocha ambaye ni mbovu kiasi gani, ndugu yangu, kama kuna mipango thabiti ndani ya uongozi. Unajua hizi timu au timu yoyote ndugu yangu ni viongozi wanaofanya timu ifanye vizuri. Yaani hata kama mnamleta kocha mzuri, kama uongozi wenu haujakaa wima, hiyo timu itaonekana mbovu. Kama hata kamleta kocha mzuri, timu yenu ikawa mbovu, lakini timu unakuta na perform vizuri. Bwana, hebu angalia ile Yanga ile, mimi narudi kipindi cha nyuma, angalia ile Yanga ya Manji ile. Hata unganipeleka mimi nashinda, kwa sababu alikuwa anajitoa kinaga ubaga kusimamia wachezaji, anawaweka sehemu mazingira safi, posho hadhi, anawapa motisha. Yanga ile inachukua kombe mara tatu, mtu akiingia uwanjani sita, mtu akiingia tano, mtu akiingia kwa mipango ndo kila kitu ndani ya timu, na sio timu, sehemu yoyote, mpaka kwenye hata kwenye familia yako, mipango ya baba. Unajua kila kitu kwenye kushinda huanza huwaga inaanzia kwenye upande wa baba. Baba anavyokuwa kaa sawa. Basi ndio maana kuna misemo hapa inasema kwamba baba anavyotetereka watoto nyuma huku lazima atetereke, lakini baba anavyosimama wima hata mtoto akatetereka, lazima mtoto akae wima. Kutokana na nini? Baba akakaa wima. Kwa hiyo ina maana yule kocha jamani, si lolote si chochote, bali ni mipango tu ya Simba. Simba wale kama ninavyokuelezaga mipira ya Simba jamani, cha kubanga cha kubanga tu. Kama unavyoona Simba alikuwa anasema bora jamani, kaenda klabu bingwa, kaenda kumpa mtu Noah kule, unaona bana. Mwisho wa siku kaja hapa ameshindwa kujipanga, mwisho wa siku kala hams nani kachukua kibajaji hapa ambapo sasa hivi tunaita tatu mzuka. Kwa mimi nimekwambia, na ndio maana mpaka wenyewe mechi ile baada ya kuisha akasema kweli mechi hii tulikuwa tujajipanga, unaona bana. Kila kitu ndugu yangu ni kujipanga. Ukiwa umejipanga ndugu yangu, yani wewe unatusua kila mahali. Huwezi kushiba bila kula, unaona bana. Na huwezi kushiba bila kula, unaona bana. Kwa kila kitu ndugu yangu, bana, tarehe 11 lini? Tarehe 11 mwezi wa 12 pale Taifa, kama unavyoona sisi tulikuwa tunateteka kipindi cha nyuma, lakini Simba ndani ya misimu minne aliochukua bingwa, Simba mechi zote kakaa, unaona bwana. Ni jinsi gani tulivyokuwa tupo fiti kalikiti. Simba alikuwa ameonekana ameshikamana, alafu sisi tumetetereka. Mwisho wa siku alikuwa anaonekana ameshikamana, sisi tulikuwa tunatetereka. Sasa alikuwa anatetereka, tunaonekana tumetetereka, tukaonekana tuko tumesimama wima, alafu huyo alikuwa anaonekana yuko wima. Mwisho wa siku akaonekana katetereka ndani ya misimu minne, kaambulia pointi 4 tu kutoka kwetu. Kwa hiyo mimi nimekwambia mipango yote huanzia kwa baba, na ndio maana mimi huwaga nalia siku zote, mipango ianzie kwa viongozi, watoto wanafuata, unaona bana.
Naam, mzee wa UTOPOLO, kwa mbali nasikia wanasimba wakidai kwamba pengine Yanga inapitia mbeleko kwa hivi sasa, tunaona matokeo wanayoyapata pengine kuna namna zinafanyika.
Hey.
Wewe unalizungumziaje hili mzee wa UTOPOLO? Wanasimba wanakusikia hivi sasa, wanakutazama, kweli Yanga anapitia mbeleko? Kweli Yanga amebebwa na kata?
Hivi unavyonieleza kwamba Yanga kabebwa, jamani, mechi ya kwanza tumeshinda goli 1, mechi ya pili tumeshinda goli 1, mechi ya tatu tumeshinda goli 2, mechi ya nne tumeshinda goli 2, mechi ya tatu tumeshinda goli 3 na Ruvu, unaona bana. Mechi ya nne hapa ndo tumeenda tumetelezea, na ni mechi ya tano ile ndo tumeenda kule tumetoa sare kule. Sasa unaniambiaje mimi nimebebwa?
Ningekuwa nimecheza karibu mechi 4, 5, 6, zote zinaonekana kama mipango ilikuwa thabiti, kwamba tunaonekana kama zinapatikana faulo zinanyimwa, lakini unaona kabisa moto tuloko tunawasha tangia ligi imeanza, mpaka Simba wenyewe walishaanza kuogopa, mpaka mimi walikuwa nakiri watu wa Simba wanakiri kabisa kwamba bwana, mwaka huu kombe hili tunawaachia. Lakini hawa wafu ambao walikuwa wanaonekana wamefifia mtaani wamekuja kufufuka baada ya Simba kushinda goli 3 juzi, baada ya Yanga juzi kutoka sare kule na ndo hawa wafu sasa wamefufuka. Walikuwa wamekaa kimya jamani, kama maji ambayo yapo kwenye ndoo tena ndo wenyewe.
Hao wafu ni kina nani mzee wa Utopolo?
Simba wafu. Simba alikuwa anapiga kelele. Ulikuwa ukiingia kwenye mtandao Simba muoni, ukiingia kwenye mtandao kwenye mtaani humu Simba hasikiki. Simba haja kufufuka kwenye mechi aliocheza na Ruvu Shooting kule, na yenyewe naweza nikasema Ruvu Shooting mwenyewe katumiwe mpesa kwenye mpesa kaenda kutoa pesa, ndio maana ile mechi ameshinda goli 3. Lakini Simba hana mpira na maajabu ndugu yangu bwana. Tarehe 11 sio mbali, tarehe 11 mwezi wa 12 Simba anakufa 3 pale. Simba hana mpira, mpira wa Simba jamani, cha kubanga cha kubanga tu kama uamini bwana. Tarehe 10 bana, si nimekueleza kule kwamba kuna kikao kimefanyika cha kubanga cha kubanga. Hivi mtu kutoka mwenyekiti mpaka kwa rais, wewe ushawahi kuona rais? Klabu gani ina rais? Wewe ushawahi kuona klabu ina rais? Mimi naona ina makamu mwenyekiti na mwenyekiti wake. Wewe klabu ina rais? Mimi najua rais anaongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja labda sana sana kule TF ndo kuna rais. Si klabu ina rais kutoka wapi? Wewe ushawahi kuona? Kwa kile kiini macho kama nilivyokueleza, mpira wa Simba cha kubanga cha kubanga tu, hana mpira. Kama angekuwa na mpira ndugu yangu, ndani ya misimu minne alobeba ubingwa angetufunga basi hata goli moja. Lakini unaona ndani ya misimu minne yote jamani, kaambulia pointi 4, amekukuruka amekukuruka sare, wote tumemweka kidude. Utasemaje Simba hana mpira? Tarehe 11 mwezi wa 10 sio mbaya. Ngoja tucheze mechi ya Mbeya kwanza, twende tukashinde kule, kama ninavyowaambia waende mapema. Na Simba mechi inayofuata sijui ashinde, sijui afungwe, sijui atoe sare. Alafu tuna relax mtaani, tunamwacha huko aenda akachukua tatu mzuka kwenye klabu bingwa, arudi hapa tunapumzika wote. Tena mimi ndo na muda mrefu kwa sababu yeye anaenda kuhangaika kwenye klabu bingwa kwenda kuchukua tatu mzuka zingine huko. Unaona bana, kwa sababu afiki mbali. Sasa tunakaa tuna relax, tunasubiri tarehe 11 mwezi wa 12 ndio itajalishia nani kasajili wachezaji, nani kasajili line za simu, nani alikuwa mzururaji, nani siku hiyo ya wiki ya mwananchi sisi tumetambulisha wachezaji, yeye tulimuona anazindua vinyago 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 tuvione mikoani kuzuru. Bwana, tarehe 11 mwezi wa 12 sio mbali, Simba hana mpira, ni cha kubanga cha kubanga tu. Kwa hiyo ule mpira wa cha kubanga cha kubanga, hata sisi huku Yanga kama tungekuwa tunafuata ule wapuuzi ule mpira wao cha kubanga cha kubanga ule, hata sisi wenyewe tungekuwa mbali ndugu yangu. Unaona maana? Kwa hata sisi huku tukae